Rap inafanya makeke kwa hepa.
Aheba.
Naiweka rap juu ya map. Rap never stop, tunafanya makeke kwa hepa.
Heba.
Dula, ego dula, ego dula.
Sio kweli.
Maisha bongo akili kumkichwa kwa pekee na kuweka profile picture. Wewe beautiful, such my way still beautiful. Mapenzi yako wewe beautiful, tarudi nyumbani kumwona kiri. Nilikupenda wewe beautiful, such my way still beautiful. Mapenzi yako wewe beautiful, tarudi nyumbani kumwona kiri.
Nipe ni rap wewe. Oi. Ongeza. Twende, twende. Yeah. Yeah. I say, but gangster, I can do thing, call me free Vic Mensa. High I can be, fly I can see. Nigga tryna be me, but we keeping on the weed. Yani Rastafari, you're welcome to try. Napoteza fine nimo kila biti, imo. Flow so heavy, make it easy, so simple. Mtani wananijua mi ndo queen, yeah, mpo.
Halo Stosh, unanisikia? Kuna kadada hapa anatusumbua kweli. Wapi? Kama uko karibu njoo.
Tanyanyua mikono.
Bana, kuhusiana na Stosh nadhani ni wakati mzuri sana kujaribu kudiscuss baadhi ya vitu,
Je,
Yes.
maana masaa takriban 24 nyuma mpaka sasa hivi nikimaanisha amekamatwa na Stosh Tanzania.
Yeah.
Na moja miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea pia Stosh akawa anazungumzwa sana ni maneno ya ukali au niseme ni hip hop vyovyote vile, lakini jana alizungumza vitu vingi sana ambavyo vingine vilikuwa ni direct kwa marapa, wengine walikuwa ni wa kike, lakini alikuwa akimention, nadhani kutaja kurudia rudia kitu kinatufanya tujiulize maswali mengi.
mbona hivi?
Kwa mfano neno goddess.
So she bado mateso marapa kama Hafsa Kavinja, vipi mna pressure? Sap new rapper with the juicy cut flow na mkichana hamna maana, just pussy cat dog. Yeah. Kama anaweza mlete, kama ni mkali, kama ye ni goddess, mlete, kama ye ni goddess, kama ni mkali, kama ni mkali, sikia, sikia. Yes, yes, yo. Hizi flow hawajui, mimi ni so hawajui, damn right. Kiwaga marapa tamatanga sianui. I do it for best time, for best rhyme, mwenge rap kid forever, natoa hit jams. Kama ye ni goddess, aletwe. Kama ni mkali, aletwe. Kama ye ni bingwa, kama ye mkali.
Imekuwaje? Kwa mfano neno goddess alilizungumza sana, kitu ambacho mimi kilinishtua kidogo, na nimekuwa nikimsikia Rosa Ree kwa muda sasa akiwa anazungumza neno goddess aka ni nickname ya Rosa Ree.
Actually ndo jina lake lingine, Rosa Ree aka the Goddess. Yes, ni AKA.
Kwa straight up ni Rosa Ree. Kwa oh yeah, fine.
100%.
Mimi nikajaribu kuangalia Stosh na Rosa kama inakuja kutokea inakuwa ni beef, nani atakwenda kunufaika? Unajua mimi nina kitu kimoja ambacho labda watu wanaweza wakawa hawakielewi. Ukimleta Rosa Ree hapa ndani studio, sometime unamuhisi ni mtu ambaye akitaka kurap anajistukia, labda kwa sababu ya maneno ambayo kazoea kuchana. Kwa mfano, Rosa Ree huwa anatumia sana maneno fulani vya Kiingereza ambao sometime Kiswahili anakuwa ni matusi magumu, maneno mazito.
Magumu kidogo.
Kitu ambacho yeye kwa sababu tayari ameshajengeka huko ku freestyle radio huwa anajistukia kwa sababu anakuwa hayupo huru sana kuzungumza yale ambayo anahisi akiyazungumza anaweza akawateka watu na wakamshangilia. Lakini ukiwa na Rosa Ree nje ya studio ukamwambia flow, utamwona na flow na utamshangaa kwa ule uwezo ambao yuko nao. Labda alijengwa sana katika vilinge, I don't know. Lakini ninachokijua mimi nje ya studio Rosa Ree ni mzuri kwenye ku freestyle. Ila Stosh unapomleta studio anakuja amekamilika, anakuja kama package. Nadhani ni kutokana na uandishi na makuzi pia ambayo Stosh anayo, watu ambao walikuwa wamemzunguka. Ukimwangalia mtu kama Stereo, mtu kama Fid Q, One The Incredible, ni watu ambao katika maneno yao au wakirap unahitajika kuwategea masikio kwa undani sana ili kufahamu kitu ambacho wamemaanisha, hata kama wamekutukana au wamekudis wewe.
Yeah, kama ulikuwa unatega uelewi.
Kama ulikuwa unatega inawezekana usiwaelewe. Kwa hiyo Wana advantage hiyo, yani wana advantage ya kuzungumza vitu redio na ikawa haina noma. Rosa Ree na hiyo kama weakness hivi. Kwa katika hili beef mimi nadhani wote watanufaika.
Huyo ni Blaza JR.
Mimi
Yeah, of course. Kwa experience ambayo mimi ninayo.
Hey.
kwa jicho langu, kwa ninavyowaona wote, Rosa Ree
Ehe. Stosh tukaewani. Na nilikuwa najaribu kumpigia asikilize redio.
mbona watafuta, sikiliza, kwa jicho langu ninavyowaona wote, kwanza kwa 100% ni wasanii wazuri sana.
Ndio.
Kwa asilimia mia ngapi?
100.
100.
Yes, hasa tofauti yao. Rosa Ree alivyo na anavyo uwezo wa kugusa kitu chake alichonacho, ni ameshajipackage kila kitu. Yani ni mtu ambaye akitokea hapa unamuona huyu ni artist. You feel me?
Huyo nani?
Artist. Yani tayari kashajionesha.
Huyo Rosa Ree.
Yes, huyo ni Rosa Ree.
Okay.
Yani ukimuona hapa, kwa ana uwezo wa kukushtua kama wewe umekaa hapa unakuja kushindana naye lazima
Oh yeah.
Mie huyo.
ushtuke.
Ah, anaishindana naye.
Yani kwa sababu amejiweka tayari ni msanii.
Okay.
Kitu ambacho Stosh yeye,
Matimberland boot yale nini?
she looks like an artist.
Okay.
Alichonacho Stosh, akija hapa unaweza ukamshangaa ukajiuliza huyu dada wa wapi huyu?
Na suruali za vitambaa.
Lakini sasa akichana.
Kwa hiyo ipi? Elewa swali langu, elewa swali langu.
Akichana.
Ipi wewe kwako unaona ni sahihi zaidi kwenye muonekano hapo ulipozungumza? Maana naona ndipo ulipoanzia hapo.
Kwa maana ya wanavyoonekana wote wawili.
Yeah.
Oh yeah.
Na navotamani in future, navotamani in future kumuona Stosh akiwa na ule muonekano wa kisanii 100%.
Muhimu. Yeah.
Oh yeah.
Upi huo?
Ule ambao you are like an artist. Yani kutana na wewe haiwezekani sio kuvaa au kupaka makeup kama watu wengine, lakini ni mtaani ni no, asijiulize mtu kwamba huyu utakuwa huyu dada anafanya kazi fulani.
Achore tattoo. Kiduku.
Ili ujitambulishe mapema.
Avae maboshori.
No, you don't have to do that. Hiyo ni boshori, ni mimi na mavazi yangu na ndo nilivyoonekana na ndo nilivyopitaga huko nilipopita.
Kweli.
Lakini mtu mwingine anawezekana ana muonekano tofauti na ukikutana naye unajua msanii, an artist should be an artist when ukikutana
Yeah.
Yeah.
naye.
Unajua kuna kitu
Kuanzia confidence, the way anavyoongea, anavyokuattack, uone msanii. Stosh ana confidence, anavyoongea na kila kitu, lakini huwezi kumshtukia kama ni msanii mpaka aanze kuchana. Umeelewa?
kwa
So
Anakuelewa, nakuelewa.
maana ya
inaweza ikafika sehemu nyingine watu wengine wakashangilia mwingine kuliko yeye tu kwa sababu hakuonesha ule usanii na sanaa yake.
oh yeah.
You feel me?
Mimi najaribu kumuelewa Frida katika hilo.
Nakuelewa, nakuelewa Dafi. Nakuelewa, lakini
Sema kama ni challenge na challenge sehemu ndogo sana. Jana alikuwa ametoka ofisini na alikuwa amevaa mavazi ya kiofisi sana jana Stosh.
Mimi nimekutana na Stosh muda mrefu sana.
Ila ukikutana naye
ndio
Mara nyingi nakutana na Stosh.
ikoje?
Vibukta.
Bado kuna kitu nakitamani nikione kwenye sanaa yake.
Swag ana yani. Ana swag.
Yes, no, she got the swag. Kurap vile yenyewe ile that's a swag. Yani ndo yalivyo.
Sasa nini ana?
Yani kuna kitu na inawezekana labda na
Uvaji nini?
Anavaa sana kama
kazi anazofanya.
tomboy, umkubali au ni nini?
Bro, I'm also a tomboy. I also do that.
Awe hamna lolote jicho hilo.
Sasa mimi na utomboy nilivyokaa kaa.
Kumbe ni utomboi.
Ndio nao sikatai.
Tomwe.
We vipi?
Toa hiyo boy hapo mbele. Baki na Tom.
Sasa Fifi, ikitokea kama Rosa Ree anakwenda kujibu hii ambayo ameizungumza Stosh, wewe utakuwa
Asijibu, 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 asijibu.
Mimi ninavyodhani, yes, kwenye issue ambayo Frida ameizungumza ina nafasi yake haswa kwenye biashara na vitu kama hivyo,
oh yeah.
Kabisa.
lakini muhimu zaidi ni ulichonacho, material ya kutosha unayo, yes, kwa sababu sanaa yako inaweza kukupelekea kuwa ulivyo.
Ile sanaa yako,
Mtu kama Afande Sele alivyokuwa anaonekana na madini ambayo alikuwa anayatoa ni vitu viwili tofauti. Yani
Ila yeye mwenyewe juzi kati alilalamika, anasema kwamba watu walimkataa kwa sababu hana swag. Una remember hiyo?
Nani huyo?
So ni kitu, yes, na yeye akakubali,
huyo ni Sam Misago ndo alimwambiaga hivyo. Ni Sam Misago.
Ni Sam Misago.
ndio. Na yeye akakubali
Ah, wewe ulishiriki?
Amis kuwepo.
kidogo kidogo, na akakubali yeye mwenyewe personally kwa sababu alishindwa kuiattack ile kauli ya kutokuwa na swag, kwa sababu biashara inaenda hivyo. So inabidi uangalie jicho lingine pia. You feel me?
Conscious, kodipi.
Kabisa.
Mimi namuona mmoja mzungu mmoja Mswahili. Rosa Ree mzungu.
Zama zangu wewe unaonaje? Unaona?
Mmoja mzungu mmoja Mswahili.
Mimi naona alichozungumza Dula cha msingi sana.
Yeah.
Amesema kwamba ni muhimu ukawa na material ya kutosha.
No.
Unafahamu eh? Stosh anaweza kawa na watu ambao wanaweza kumsimamia. Kwa kina Kiubo Msafi mbona wanakuwa wanamsimamia? Wanamsimamia Young Dee, anavaa vizuri, anakuwa amekaa kisanii.
Ndio.
Ukiwa na material ya kutosha, unaweza ukapata watu ambao wanaweza kukufanya wewe sasa uone muonekano huo.
Stosh anayo hayo material.
Sawa, anaweza
Unaona kitu amefanya jana au material yapi?
Si ana nini uliosema wewe, ana ile nini? Ndio huyo
ile swag na
Muonekano.
anaizungumza.
anazungumzia.
The image, na kama niwarudishe vizuri, nilisema in
Mimi
Naam.
future natamani kumuona Stosh akiwa na ile image.
In future.
In what?
Future. So sasa
Yes, kwa sababu namuona anapoelekea na natamani afike pale anapotakiwa
Sasa
very nice.
kufika.
hivi hutaki umuone hivyo. Ndio anasema kwamba akipata mtu labda mzuri wa kumnini.
It will be perfect. Ndo future anapoelekea, yani ndo anipo ndo anapotakiwa kufika.
Swali langu Fifi, Stosh na Rosa Ree nani ana material ya kutosha?
Abe. Stosh na Rosa Ree nani ana material ya kutosha?
Ton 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 ton.
Rosa Ree tulimsikia kwenye dakika 5 tu.
Ton ton ton.
Kwenye dakika 5 tu.
Mimi nadhani Frida anatakiwa uongee kama mwanamke. Unajua kuna kipindi inazidi Yeah, of course, yeah.
Naongea kama mwanamke na naongea kama mashabiki, kama shabiki wao wote wawili.
Nani ana material ya kutosha?
Ila chozi lisikutoke tafadhali. No, unaendelea kwenye kulia.
No, it's not. No, siwezi kulia.
Una uchungu sana Frida.
It's girls and I love them. You feel me?
Oh yeah, oh yeah.
Yeah, it is.
So unafikiria nani ana material ya kutosha pale?
So it's no, siwezi kusema nani ana material kwa sababu hatujai kuwapima wote.
Nani ana swag zaidi? Nani anapendeza zaidi?
Sasa kupendeza hicho ni kitu kingine.
Ndio hicho kingine nimekiuliza.
Ah,
Kwa hiyo Frida anaweza akatuambia kati ya Rosa Ree na Stosh ambaye anaonekana na muonekano wa kisanii ni nani? Lakini mchongo ukija kwenye nani ana material, Frida hajui.
Jamani, hebu tunyooshe. Stosh ni Mswahili mwenzangu ambaye tunaelewana vizuri tu, uandishi, maneno ambayo anayatumia, lakini ana uzungu,
yeah. So material wise ana Stosh zaidi au?
Swali lako tuuliza sisi.
ana uzungu ndani yake. Ukisikiliza baadhi ya lines zake utaona kabisa kuna maneno anayatumia Kiingereza yenye uzito, sio mara kwa mara, lakini utaona
Rosa Ree.
Rosa Ree ni mtu ambaye amekulia hivyo, yani kizungu sana, na ni hata mtaani kuna mwanangu mmoja alishawahi kuniambia udemu anaonekana na flow nzuri sana, lakini anachokisema kinanipa tabu.
Yes.
Ushaelewa? Kwa ana enjoy tu anavyomsikia anavyotembea, lakini haelewi anachosema.
Yes.
Lakini mama kwamba
Nilisema pale mwanzoni kwamba Stosh anachotakiwa ni kutengeneza zaidi kwenye brand yake. Rosa Ree anachotakiwa sasa more reflecting on people. Yaani ukimtizama aweze kureflect na baadhi ya watu huko mtaani na kila kitu kwa asilimia nyingi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa maneno haya Rosa Ree na Waswahili bado hawajapata chemistry
Hicho ndo kitu hana. No, they match lakini sio kwa asilimia 100. Kwa hiyo that's what I'm saying.
kama Stosh.
Na sasa bwana Stosh anakubaliana na Waswahili lakini hana muonekano.
Kwa hiyo
Yani hapendezi.
Sio hana, no, ana muonekano ana
Hana swag. Hana ulichokisema.
What the hell is wrong with you? Jamani.
Tunajaribu kukuelewa. Frida.
mchongo hapa sio kukubishia, ni kukuelewa vizuri.
Najua hii kauli pia itawafikia wao na natamani wafikie vizuri, waielewe vizuri.
Kwamba
Natamani nione kwa Stosh in future image yake ikibeba sana yake kwa asilimia 100.
mimi hapo unanivuruga.
Mimi hapo wenyewe
Image how?
Natamani mfe kama mnataka.
unanichanganya kweli. Mimi nahisi kwa Frida,
Ndio kilichobaki. Waambie wafe kama mnataka wafe.
mimi nahisi bwana JR, bwana, mimi nahisi hapa material muhimu sana.
Hey,
Yaani material muhimu sana.
No, kwani unataka kuniambia hawana material wanayo?
Hakuna cha
nani anayo zaidi?
nani anayo
Sasa hilo swali la nani anayo zaidi hatujai kuwaweka tukawapimanisha. Siku moja tulete kumi za maangamizi Rosa hapa, Stosh hapa, tuone nani anao zaidi.
Mimi naenda upande wa Stosh. Wewe unaenda upande wa nani?
Dula akasema Stosh ana material mengi.
Ton ton.
I'm supporting both of them. I'm supporting both of them. I am supporting both of them.
Sasa
Na support wote.
Umeona, unaona wewe mzungu unatetea mambo yako ya both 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 nini?
Na support wote. Na support wote.
Nyinyi ndo
bana sawa.
Trust me, they're talented.
mtaani mna.
Na support wote.
Tumekuelewa mama. Kuna kitu kingine nilizungumza mwanzoni pale kwamba nimepewa barua ya wazi kutoka kwa jamaa mmoja hivi anaitwa hii hapa, ngoja nadhani picha naitafuta hii barua. Anaitwa Ingia Naeli
Nikusaidie kusoma bro.
Naona simu ya Rosa Ree.
Hechi Nyamkekwa.
Mama, tuko kazini.
Kutoka Dar es Salaam. Rosa anasemaje tena?
Mimi si niko upande wa Stosh. Sasa nadhani nataka kuuliza why?
Why?
Niache.
Rosa tulia kwanza, tulia Rosa Ree. Jamaa anasema ombi la kufanya kazi ya wimbo niliyouandika mimi, ndo title ya hii barua. Anasema ndugu Binandi, husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi Ingianaeli Hechi Nyamkekwa ni Mtanzania kijana mwenye umri wa miaka 24 anasema kutokana na kuwa na kipaji cha uandishi wa nyimbo za Bongo Flava, hip hop pamoja na gospel, nimekuwa nikitamani sana kufanya kazi na wewe, japo imekuwa ni ngumu kukupata. Mpaka nimefikia hatua hii ya kuandika barua, pengine ndoto yangu inaweza kutimia kwa msaada wa Mungu. Na kama unavyojua hakuna kitu kinachoumiza kama kitu ulichonacho ambacho hakitumiki, japo unakuwa unatamani sana kukitumia. Nimeandika hii nyimbo ya Panado Kama sample ya kuonyesha uwezo wangu wa kiuandishi. Na kama utaipenda hii nyimbo nitajisikia furaha sana. Ninatamani na ni matumaini yangu kwamba barua hii itakufikia, na hata kama nitakuwa siko vizuri kiuandishi niambie ili nijifunze zaidi. Ni mimi Ingianaeli, songwriter. Akamaliza hapa. Kwa hiyo jamaa ameacha na namba yake ya simu na ameambatanisha pia na wimbo ambao ningependa kuusoma kama tungempa mashairi ambao ningependa kuyasoma au kumfikishia Nandy mwenyewe ndo twende mbele. Lakini kwa hapa barua hii naifikisha kwa Nandy, maana jamaa amenikomandi pia iende kwa Nandy kupitia JR Junior, na mimi nimefanya hivyo. Point ya msingi ni kumfikishia Nandy haya mambo na atupe pia mrejesho wa hiki ambacho amekiandika jamaa kwenye huu wimbo ambao anataka Nandy aufanye.
Sasa huyu blaza nani anaitwa jina lake?
Anaitwa Ingianaeli.
Ingine
Ingiana. Tunaye dada yetu hapa. Frida ni mwanamuziki. Nadhani najaribu kukubrand. Muonekano unao. Najaribu kukubrand. Kuna vitu vidogo vidogo.
Fifi unachana sana. Tunataka uwe na ile artist look. Artist look.
Yes.
That I don't have it.
Ingiana.
Tusikilize sisi sasa.
Ah, sasa artist look kwa Ingiana.
Kuwa kama Stosh. Kuwa kama Stosh.
I'm cool, I'm cool, I'm cool, I'm cool.
Oh, really?
No, artist look.
Sasa hii inafaa Nandy ipate.
Yeah, of course. Yeah, ataipata Nandy.
Aya, sawa bana. Du. Bana ili zari unaweza kukuta ngoma
Ya
Mwanangu.
ya kwenda hiyo.
hatari yangu.
Unaweza kukuta ngoma ya kwenda.
Naweza nikasoma, mnaweza mkaniruhusu nisome mashairi ubeti mmoja.
Ubeti mmoja tafadhali. Ubeti mmoja.
Anasema hata kama nikiwa kipofu ninayofanya nayaona, maana moyo wangu una macho ya kuona.
Hata kama nikiwa kipofu.
Hata ulipozikosa sarafu. Kukupenda sitokoma, shibe langu la moyo ni pale napokuona.
Ndio.
Kitanda changu moyoni mwako umezivunja chaga.
Do. Kwa kimwili kile.
Hii ndio ambayo anatakiwa apewe Nandy.
Sawa.
Anaweza kaimba kama ile ya gari.
Yes.
Inawezekana ikawa ni hit song kama ile ya gari. So ulisema nataka gari na mimi nikakubali.
Hii ina maana nyingine tena ka waandishi wapo mtaani.
Oh yeah.
Mwanzoni walikuwa hawazungumzwi, hawasemwi sana.
Yeah, of course, of course, of course.
Kabisa.
Pongezi sana kwa Planet Bongo bana, mmekuwa mkilifanyia kazi sana ili swala na wao wameonekana watu sasa.
Yeah.
Na uzuri ni wasanii wanakiri sasa hivi kwamba mimi nimeandikiwa na fulani na tunamjua.
Oh yeah.
Nandy ametajwa hapo kwa sababu ameandikiwa sana na kila anachoandikiwa kinaenda kuwa kizuri
Na amekubali. Yeah.
Kikubwa, yeah.
kikubwa. Kwa unaona jamaa amepata tamaa pia na yeye ya kujaribu bahati yake.
Yeah.
Sasa swali ni moja tu, je, Nandy ataridhia hichi ambacho mshikaji anakitaka? Acha tuone, lakini ifike kwa Nandy.
Yeah, huo ndo mchongo. Acha tuone. Lazima ifike, lazima.
Haya, sawa, tunakwenda kuvuta pumzi kidogo, tukirudi mengine yanafuata hapa pa Planet Bongo East Africa Radio.
Pew, pew, pew.